Halo. Nzuri, habari yako? Ndiyo. Salama. Dar es Salaam. Tunaendelea kuwasaidia watu wanaotaka. Subiri usio na rekodi hapa, maana maneno yako yasije yakaingia kwenye rekodi yangu. Subiri. Mtu akipiga simu. Halo. Marahaba, nipe muda kidogo, kuna kazi nafanya. Dawa zimeisha lini? Dawa ziliisha lini?
Kama.
Mwezi mmoja hivi na kama wiki moja si ilikuwa.
Unajua, unaona kama hapa ilivyo.
Mm.
Hello. Naam. Nipe dakika 10 tu nitakuwa free. 10 10. Tatizo la watu wana, kila mtu akitaka pale pale muongee, hajui unafanya nini au uko vipi.
Mimi nakusumbuaga hivyo.
Unaona ni ukosefu wa uelewa tu,
Mm.
na si unaona kipimo kilivyo hichi
Mm.
kwa hizo dawa ambazo mnapewa hospitali, unaweza ukafikia hapa hata kwa miaka 10, 15.
Mm.
Kipimo hichi sasa hivi ni dakika 6 na second kama dakika 7 sasa hivi, bado kipimo kinasoma wiki. Ule wekundu unaotambulisha kama mtu yuko strong au yuko medium haupo. Sasa ni uelewa tu wa mtu
Hapa kinachoonyesha ni hiyo T, si ndio?
kwenye T. Sasa ukitizama mstari wa T, sawa,
Mm. Mm.
ni wakaki,
Mm.
sawa, na haujakoza.
Mm.
Maana yake maambukizi kwenye damu kwa tafsiri rahisi tu sio makubwa. Sasa ni lazima upiganie ili uende kushuka chini zaidi. Sasa ukikata tamaa au ukiacha kutumia dawa, unajidhuru mwenyewe, mkomeshe mtu yote. Sasa watu wengi wasiotaka kusoma hivi vipimo na mafanikio yao, tuweza kata tamaa wakati kafikia karibia mwisho kumaliza tatizo alilokuwa nalo. Na ujue virus wanazaliana wengi kwa siku. Kama umeacha kutumia dawa mwezi bado hali iko hivi, ungekuwa makini jinsi hali isingefika hivi.
Mm.
Sasa watu wengi ni ule uelewa au zile stress, unajua kuna vitu kama hivyo, kuelewa na kuchanganyikiwa. Mtu anajikatia tamaa pasipo hata kuona alipo ni wapi.
Mm.
Alipotoka ni mbali zaidi, anakaribia kufika, anakata tamaa. Sasa hakuna jinsi. Na ndio maana utakuta watu wa maradhi haya wana historia ya kuhangaika, yani kwenda hivi kwenda hivi, kwa sababu kuna ile pressure, ile joto. Yani hana ule msimamo kusema hebu ya nione mwisho wa hii safari iliyoanzisha ikoje. No. Na ndio maana nikaasisi utaratibu wa kupima hivi, angalau kuwasaidia watu waweze kuona alipotoka.
Tofauti.
Kwa mfano, so tunasema sana Kiingereza pia Kiswahili. Si unasoma hapo ulivyokuwa ulivyo wewe nao uko sawa kwenye kipimo.
Mhm. Mm. Hapana.
Sasa kwa nini haukuwi makini na afya yako?
Sawa, nimekuelewa daktari.
Ni umakini tu. Unajua ukiwa makini kitu chochote unachokifanya usikikimbie, kitafutie suluhisho ya kupata jawabu kuliko kukimbia. Kukimbia sio suluhisho ya kutatua changamoto inayokukabili.
Mm.
Ni jifunze namna ya kutatua changamoto inayokukabili.